Wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Inua tu sauti yako, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Anakusikia, anakujibu maombi yako. Mwambie Baba, niko hapa asubuhi ya leo, usinipite mfalme, usiende mbali na mimi. Tuko tayari mfalme wa amani kusikia neno lako. Zungumza nasi, tuhudumie asubuhi ya leo Bwana. Fungua macho, anga ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, tawala, tawala maeneo haya, jitukuze, jitukuze mwenyewe, hakuna kama wewe Yesu. Father, we worship you today. We give you praise, Lord. Oh, Rabasharabayandelebakoshatayalaba. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. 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 Sijaona
Sijaona kama wewe
oh, una nguvu namna hii. Bwana, sijaona,
sijaona kama wewe
una nguvu Baba,
nguvu namna hii.
Oh, sijaona,
sijaona kama wewe
una nguvu Baba,
nguvu namna hii.
Sijaona.
Kama yeye, hakuna kulinganisha naye. Mwambie tu Bwana ni asante, asubuhi ya leo umekuwa mwaminifu sana, umenibeba, umenipa siku nyingine, umenipa nafasi nyingine. Hakika wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna kulinganisha na wewe, hakuna kufananisha na wewe. Mupe tu sifa za moyo wako asubuhi ya leo. Ni jambo ambayo ametenda katika maisha yako. Pendo si jambo la kawaida kulala na kuamka. Inachukua neema ya Bwana, inachukua nguvu za Bwana. Mwambie tu Bwana ni asante kwa wema wake, asante kwa fadhili zake. Roho Bwana, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Dhihirika, maana wewe ndiye Mungu. Tenda maana unastahili. Hudumia watu wako jinsi wanavyozidi kuingia. Ponya mioyo yao, ponya mioyo yao, ponya maisha yao, maana wewe ndiye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na hata nikiamini. Kila mmoja sema amina. Tumpatie Bwana makofi mazuri. You can do better than that. Tumpatie Bwana makofi mazuri. You can take 1 minute, just greet somebody in the house of God. Just greet somebody in the house of God. Welcome somebody in the presence of God. Welcome somebody. Amen. Wale wako huko nyuma unaweza songa mbele. Thank you. Thank you. Those who are watching us, also I take this opportunity to welcome you in the house of God as you are following us. May God bless you. And I know that today you will not be disappointed, but the Spirit of God shall minister unto you in the name of Jesus Christ. You may have your seat in the presence of God. I have a few minutes to speak the word of God. And this is what I want to say this wonderful morning. You cannot worship God without the Spirit of God. I'll repeat again. You cannot worship God without the Spirit of God. Ili uweze kumwabudu Mungu ni lazima uwe na Roho wa Mungu, maana ni Roho wa Mungu ajuae mawazo ya Mungu. No man can walk in the ways of God. It is only Jesus Christ who was able to walk in the ways of God. And in order for you to walk in the ways of God, ni lazima uwe na Roho wa Mungu ambaye atakusaidia kutembea katika njia za Mungu. Kumaanisha pasipo Roho wa Mungu, hata ukijaribu kutembea kwa njia za Mungu, zaidi unajaribu, zaidi unaenda kinyume, zaidi unang'ang'ana, zaidi unajipata unafanya lisilo nzuri. Ni kwa nini unafanya vitu na mawazo yako, unafanya vitu na akili zako, na ukifanya vitu na akili zako na mawazo yako, hauwezi ukamfikia Mungu. It is only the Spirit of God who can lead you in the ways of God. Bwana Yesu asifiwe. That is why the Bible says we don't know how to pray.
In the book of Ezekiel chapter 36 and verses 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria yangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. He's saying, in order for you to walk in my ways, I will take away your spirit and I will give you my own spirit. Na sasa nikisha kupa roho wangu, huyo roho wangu atakutembeza katika njia zangu. Huyo roho wangu atakuongoza kutembea katika njia zangu. Kumaanisha pasipo huyo roho wewe hauwezi kutembea kwa njia za Bwana. Lakini sasa anapokupa roho wake, huyo roho wake atakuwezesha kutembea katika njia zake. Huyo roho wake atakuwezesha kufanya mapenzi yake. Huyo roho wake atakuwezesha kufanya kama vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo roho wake atakusaidia kuomba jinsi Mungu atakavyo. Now you shall not pray with the spirit of self again. Bwana Yesu asifiwe.
You will pray accordingly to the will of God. Why? You have the Spirit of God. I pray this wonderful morning, may you receive the Spirit of God.
Hallelujah.
May you receive the Spirit of God. Atawatembeza katika sheria yangu, nanyi mtazishika hukumu zangu. Sasa ukiwa na huyo roho atakusaidia kushika hukumu za Bwana. Na ndiposa nikaanza nikisema hakuna mwanadamu hawezaye kuzishika hukumu za Bwana. Hakuna mwanadamu hawezaye kutembea katika sheria za Bwana. Lakini sasa akikupa roho wake, huyo roho atakusaidia kushika hukumu zake, atakusaidia kusikia sauti yake, atakusaidia kufanya mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. What we need, people of God, it is the Spirit of God. Because is he who make a difference. Na ndiyo ataleta utofauti katika maisha yako.
There are things you are struggling with. There are things you are fighting. There are sin you haven't overcome. There are sin you are still struggling with. Though you are born again, though you have received Jesus like your personal savior, but there are things you are still struggling with. What you need, it is the Holy Spirit. Ukimpokea huyo Roho atakushindia dhambi. Ukimpokea huyo Roho atakushindia hizo vitu unazong'ang'ana nazo.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Which mean, what does this mean? Ukimpokea huyu Roho, you doesn't have to fight again.
Sana. Bwana Yesu asifiwe.
Flesh, mwili, kuna wakati unafika unahitaji maji, na ukihitaji maji hakuna kitu unayoweza kufanya mpaka ukunywe maji. Maana mwili una uwezo, mwili una nguvu, mwili una uwezo usio wa kawaida, na mwili uko na demands. Kwa hivyo mwili ukiitisha maji, hata uchukue soda ukunywe, haitaweza kukata kiu. Bado utakwambia ninataka maji. Hata ukichukua chai ukunywe, hautaweza kukata kiu. Bado una demand na unakwambia ninataka maji. Kumaanisha mwili ukitaka kitu fulani hauwezi ukaudanganya ukaupatia kitu chengine. Ni lazima uattend kwa mwili kulingana na demands zake. Kwa hivyo mwili wako ukiwa hai ni lazima uupatie mambo ya mwili, maana mwili unaitisha, mwili una uwezo. Kwa hivyo unaweza taka kuomba, lakini mwili unakuambia ninataka kulala, maana una uwezo, na badala ya kuomba utalala. Unaweza taka kusoma neno na una haja ya kusoma neno, badala ya kusoma neno mwili unakuambia sijisikii, sitaki. Na utapata, utawacha kusoma neno, utafanya mambo mengine. Kwa nini? Una attend kwa demands za mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kweli ya kuwa wengi wenu hamtaki kuomba. Kuna watu mna haja sana ya kuomba. Kuna watu mna haja sana ya kufunga. Kuna watu mna haja sana ya kumkaribia Bwana. Lakini kisababu ya nguvu ya mwili inakuzuia, hauwezi ukafanya kile roho yako inataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
But the Bible says in the book of Romans and chapter 8 and verses 5, na Kristo akiwa ndani mwako, mwili wako umekufa kisababu ya dhambi, bali roho yako i hai kisababu ya haki. What does that mean? When you receive Christ, the Spirit of Christ, the Spirit which raised from death to life, hii roho inaua mwili, na ikiua mwili roho inaamuka, na roho ikiamuka, basi roho inakuwa na uwezo juu ya mwili. Na kisababu ya hiyo, roho aliye ndani mwako sasa atakutembeza katika njia za Bwana. Sasa atafanya utaweza kuomba. Sasa atafanya utaweza kusoma neno. Sasa atafanya utaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kwa nini? Roho yumo ndani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nanyi mtazishika hukumu zangu
na kuzitenda. Verse 28.
Nanyi mtakaa
katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Kinachofanya usiingie kwenye Uko navyo vya dhambi. Dhambi itakuzuia usiingie kwa hatima ya Mungu. Dhambi itakuzuia usiingie kwa mpango wa Mungu. Dhambi itakuzuia usifike pahali Bwana amekuandalia.
Bwana Yesu asifiwe. One thing you have to pray in your life ya kuwa Bwana niondolee katika maisha yangu, it is sin. Sin inakudisconnect na muumba wako. Sin inakudisconnect na Bwana wako. Sin inakudisconnect with your destiny. Sin. Sin makes you to become dry. Bwana Yesu asifiwe.
It sucks you slowly by slowly. Slowly by slowly.
Let me give you an example. How many people here, they are in Facebook? Even me, I'm there. So I'm not judging you. Usisikie hivyo ukasema yes. Are you in Facebook? Inua mkono wako juu. Hata mimi niko. Wonderful. How many people here, they are in TikTok? Oh, you are not there. Hawajakuja. Inua mkono wako kama uko TikTok. Wonderful. Instagram. Wonderful. Wonderful. Kitu kingine nini? Twitter. Oh, kuna watu wameinua mikono yote. WhatsApp. Hapo ndio tuko wote kabisa. WhatsApp. Now look at this.
How many
Time do you take in WhatsApp?
time
Do you take in Instagram?
Time gani unachukua in TikTok?
You always say in your spirit, wacha nione kitu dakika moja. Unaingia TikTok, unafungua. Then you start scrolling, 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 scrolling. Without knowing, umemaliza masaa mangapi? You know it, si useme mwenyewe. Masaa mangapi? 1 hour, 2 hours, 3 hours. Uko wapi? TikTok. Right? Ukiulizwa vile hiyo masaa ilipita, you cannot even explain. Kitu inakutoa kwa TikTok ni njaa. Unakumbuka ni saa 7. Unaenda unatengeneza kitu ya kukula, then you come back to TikTok. But listen to me. Ni wakati mgani unachukua kusoma neno? You realize the word of God, you cannot even read it for an hour. You realize the word of God, you cannot even read it for half an hour. You realize the word of God, you cannot even read it. You cannot even read it for 15 minutes. And after you watch TikTok, now you're like, you remember you want to sleep. Deep inside you, unafikiria nataka kuomba. But do you know why? You are dry. Umekuwa sucked. Everything has been taken away. Deep inside you, unataka kuomba ndio ulale. Lakini mwenyewe unajiangalia na ile umekuwa ukifanya kwa TikTok.
Unalala. Unasahau, si kusahau, unaacha hata kuomba. You sleep. And look at that. Hivyo ndio roho wa maombi alikuondoka. Hivyo ndio roho wa maombi alikuacha. Why? Tulichukua vitu vingine tukimpatia kipaumbele, tukamweka Mungu nyuma. I pray in the name of Jesus 2025, wacha Mungu aje mbele, vitu vingine vije nyuma. So these things, it is the scheme of the enemy to suck Christians. Bwana Yesu asifiwe. To suck the spirit in them, to take away the spirit in them. Wanabaki wako dry. Bwana Yesu asifiwe. These things zinafanya a smart boy, a smart woman is no longer thinking kitu bure, because you have no time to think on your own. Okay, ninaharibu sasa. You have no time to think. I was supposed to do kitu fulani. I'm supposed to do kitu fulani. You have no time. This thing has taken away your time. Now you cannot think. You cannot think. I have to go work out and to search for work. You cannot think. Ni lazima nivae, nitoke nje, niende nikatafute kazi. Hauwezi ukafikiria hivyo. Imefanya vijana wengi wamekuwa zombies. Oh, vijana mko hapa, poleni. Vijana mko? Poleni. Lakini ndio ukweli. They cannot think. Now listen to me. 2 hours in TikTok. Mtu ametoka hapa amefika Nairobi. 2 hours in TikTok. Mtu ametoka hapa amefika Nairobi. Amefanya kila anastahili kufanya. Ameweka pesa yake kwa mfuko, na wewe bado uko kwa TikTok. 3 hours in TikTok, mtu ameenda kazi, amefanya kazi, amepata pesa, na wewe bado una scroll. Imagine, in fact you are just scrolling, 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 and it will never be enough. Are you understanding what I'm teaching you? Haujawahi pata ikiwa enough. The more you scroll, the more unataka kujua what is next. The more you scroll, the more inakwambia what is next. The more you scroll, the more inakwambia there is something next. It will always tell you there is something next. And you want to know what is next. Ukweli ni kuwa haujawahi fikia what is next, na hutawahi fikia what is next. Bwana Yesu asifiwe. So inafanya vijana wengi they cannot think. Vijana sasa hawana uwezo wa kupigana na challenges za dunia hii. Hawana uwezo wa kufanya vitu ambavyo wanastahili kufanya. Kwa nini? Because of TikTok and hizi vitu ambazo ziko online. Bwana Yesu asifiwe. Akili yako ipate kufunguka na upate kufanya kinachostahili kwa jina la Yesu Kristo. I'm not saying TikTok it is bad. But what I'm saying, don't let the TikTok to control you. May you control the TikTok. Chochote ambacho kina uwezo juu yako, basi kimekufanya kuwa mtumwa. Nitarudia tena. Chochote ambacho kina uwezo juu yako kimekufanya kuwa mtumwa. Wewe ni mtumwa wa kile kitu. Ni kwa nini? Hauwezi ukakaa bila kile kitu. Bwana.
Hii kitu kimeharibu hata jamii za watu. Kimeharibu the relationship in between the father and the son, the son and the mother, the mother and the daughter. Kinaharibu relationship. Unapata baba amekaa ako na simu kwa mkono, mama ako na simu kwa mkono, mtoto ako na simu kwa mkono. Nani atafunza mwingine? Inaharibu relationship, inaharibu families. Na kama baba atawacha, mama ameng'ang'ana naye. Kama mama ameacha, baba ameng'ang'ana naye. Kumaanisha nini? Mwanamke hana wakati wa mume wake, na mume hana wakati wa mke wake, mtoto hana wakati wa babake. And because of that, families zimekosa values. Families zimekosa relationship. Families zimekosa time. Uko na mtoto wako na ujuangi mtoto wako anaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Why? You have no time with your kid. You have no time with your husband. Bwana Yesu asifiwe. I pray in the name of Jesus, may you receive the Spirit of God. Maana ukiipokea roho ya Mungu itakurudisha kwa njia za Mungu. Ukipokea roho wa Mungu ata ignite the spirit of prayer in you, the spirit of reading the word in you, the spirit of loving God in you. I pray, may you receive the Spirit of God. May you receive the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo vitu hivi vinafanya hauwezi ukafikia hatima yako. Vijana wengi tunakosa kufikia hatima zetu because of these things. But hear what the word of God is saying. Nanyi mtakaa. I'll repeat again, verse 28. Nanyi mtakaa katikati ya nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kuna kitu ambacho Bwana amekuandalia katika maisha yako. Na anasema ukiwa na roho wangu, kile nilichoahidi baba zenu, nchi niliyoahidi baba zenu, wewe utaifikia na utakaa katika nchi hiyo, nami nitakuwa Mungu wako, nanyi mtaniomba sasa. Bwana Yesu asifiwe. You cannot reach to your destiny without the Spirit of God. It is only the Spirit of God shall lead you in your destiny. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kuwa Roho wa Bwana aweze kukuingiza kwa hatima yako, that you shall not miss your destiny in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. There is a plan God have for you. There is a destiny Mungu amekuwekea. There is a future God have for you. And the only thing you need, it is the Spirit of God. Let me wind with this because of time. Nitawapeleka kwa nchi ambayo niliwaahidi baba zenu.
Mimi maisha yangu mengi, I will not go to that. Nimekuwa kwa clubs, nimefanya, I don't want to go to that. Nimefanya vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Na nimefanya mambo mengi. But juu ya yote, nilipoanza kumfuata Bwana nikiwa kijana tu kama wewe, nilipoanza kumfuata Bwana na kumjua Bwana, I want to thank God. Niliacha pombe nikiwa bado nafanya kazi kwa clubs. Sikuwa kuna mtu aliniambia niache, but the Spirit of God could not allow me to continue drinking. Niliacha pombe nikiwa bado niko kwa club. Slowly by slowly nikaokoka, nikamjua Mungu, nikaanza kumfuata Mungu kulingana vile nilikuwa naelekezwa. Kachukua muda mrefu kwa wokovu. Things they was not easy, but I trusted in God. This is my point. Youth who are here, hear me. After that, muda mwingi kwa wokovu, nikaanza kupata mwito ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nilipopata mwito ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, sitaenda deeper. Mungu akaniruhusu kuanza kanisa ambayo inaitwa Eternal Jesus Church. Nilipoanza ile kanisa, watu walishangaa sana. But I want to thank God because of my grandfather. My grandfather alipokuja na akapata nimefungua kanisa,